Kwa jina naitwa Kasta Christian Ngonyani. Napenda niongee kitu kimoja kwamba Katavi bila ajali tunafanya nini? Tunaweza. Uongo kweli? Kwa hiyo Katavi bila ajali tunaweza. Nani atakayemaliza ajali? Wewe dereva, jeshi la polisi ambao askari wa trafiki barabarani, kondakta, tukishirikiana kwa pamoja tunamaliza ajali hizi za barabarani bila wewe mwenyewe kusema sasa hivi nahitaji kumaliza hizi ajali. Hatutamaliza. Mwenyewe toka moyoni kwako unaona kwamba sasa hivi ajali zimekuwa nyingi sana, wananchi wanahangaika, abiria wanahangaika, abiria wanakufa sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe dereva ndio utakayemaliza hizi ajali. Kwa hiyo bila wewe sisi hatuwezi kumaliza ajali. Kwa hiyo nachopenda nyie madereva kuweni makini ili abiria asafiri salama huko aendako. Na kingine tena kuhusiana na makondakta, abiria wanapata tabu sana, wanateseka, mizigo yao inaibiwa njiani. Kwa hiyo uwe makini kondakta kulinda mizigo hii ya abiria wakiwepo ndani ya basi. Mimi la mwisho nawatakieni safari njema, msafiri salama na Mungu awatangulize. Sina vya kuongea, vingi vimeongelewa. Asanteni sana na msafiri salama, na karibuni tena Katavi.
Mko na afya njema? Hongereni kwa majukumu ya ujenzi wa taifa. Sisi tumefika hapa jana kufanya ziara mkoa wa Katavi kwa lengo la kukagua na kufuatilia mwenendo wa sekta ya usafirishaji mkoa wa Katavi, ikizingatiwa kwamba kwa siku za karibuni kama mnavyojua yametokea matukio mengi sana ya ajali za barabarani ambayo yamekuwa yakisababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Na sababu kubwa kimsingi ni ile hali ya madereva kuendesha magari bila kuzingatia sheria za usalama barabarani. Utamkuta dereva ameshapata basi lake, amepakia abiria, wameshakamilika, anachukua gari lake hilo basi, anaanza kusafiri. Katika safari hiyo unakuta dereva mwingine anakuwa amelewa, yaani amebeba roho za watu, alafu wakati mwingine amekuwa amefanya nini? Amelewa. Lakini pamoja na kulewa, mkiwa barabarani, kuna baadhi ya madereva wanapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Unakuta baadhi ya madereva wanaendesha gari kwa mwendo kasi, kinyume na mwendo, kinyume na sheria. Sheria inasemaje kuhusiana na spidi? Nani anaweza kutuambia hapa dereva kwamba unatakiwa kuwa na mwendo wa namna gani? Nani anaweza kutujibu? Dereva yote simefundishwa, amesoma udereva, amenani? Tuambie.
Unatakiwa utembee mwendo ambao umewekwa na serikali. Spidi 85, sehemu ya makazi spidi 50.
Ambao ni spidi ngapi? Sehemu ya makazi spidi 50, sehemu yenye watu makazi 50.
50. Ndio. Ndio.
Sehemu ambayo ni safi salama isizidi 80.
Isizidi 85 speed limit. 80.
Isizidi 80 kwa mujibu wa nini?
Ndio. Kwa sheria.
Wa sheria.
Ndio.
Sasa matokeo yake ni kwamba hizo taratibu hazifuatwi. Hizo taratibu hazifanye nini?
Hazifuatwi.
Hazifuatwi. Mimi wanapenda kutoa mfano mmoja. Katika watu wanaofanya kazi kwa kuzingatia sheria, maadili na taratibu, ni mfano nao mapilot wanaoendesha vyombo vya angani. Vyombo vya anga, ndege ikishapakia abiria wameshakamilika, pilot anachokifanya ni kuomba tu kwamba hao abiria wangu niwafikishe salama, hakuna kitu kingine kinachotakiwa pale. Sasa wewe kama dereva umeshafika hapa stendi, umepakia basi lako, seat level, watu wamekamilika, sawa, kila mmoja anajua anakokwenda. Wewe unakuwa na wasiwasi gani ukimbia kimbia kuna nini barabarani huko kuna nini? Abiria umeshapakia, fedha mmeshapata, mmeweka mpaka kwenye account. Pale unachotakiwa kufanya nini? Kufanya nini? Kuhakikisha kwamba wale watu uliowapakia kwenye basi unahakikisha kwa gharama yoyote ile wanafika salama, kusudi uweze kujenga jina zuri la kampuni yako, kusudi uendelee kupata abiria. Sasa kama kila siku kampuni yako utakuwa unaendesha basi, mara sijui umepata ajali gani, umeua watu, hivyo hata abiria utawapata kweli?
Abu ikipatikana ajali ukaua, tunafanyaje sasa hivi? Tunafungia leseni. Sasa ukifungiwa leseni unafikiri lile gari litotembea tena? Si tatia tafuta dereva mwingine anaendesha. Sasa maana yake utapata hasara, Ya wewe kufungiwa leseni na tajiri hawezi kuendelea kukulipa wakati umefungiwa leseni. Lakini pia hata ukiua kwenye maisha yako hutokuwa na amani kwamba mimi nimesababisha maisha ya watu fulani kuondoka. Kwa hiyo tuzingatie pia utengenezaji wa vyombo. Umeona matairi yana shida, toa taarifa. Kuna wengine wanatumia matairi Richard ambayo na yana basi kama hiyo ambayo mlisikia hii ajali ya wapi huko ya Moshi kule, ambayo watu karibu 43 wamepoteza maisha, lakini chanzo ilikuwa ni tairi, na inawezekana alikuwa anajua kabisa hii tairi imekuwa kipara au tairi imeshaanza kupasuka. Kwa hiyo tutoe taarifa ya ubovu wa vyombo vya moto, na kwa kweli kwa hili hatutokuwa na huruma. Tukikuta tairi kipara, gari halitoondoka mpaka pale tairi ibadilishwe.